Mtazamaji wa Sauti ya Mtaa TV, mbele yako niko na mama mchungaji. Mara nyingi umekuwa ukimwona mchungaji amependeza, yuko vizuri, anapata kitambi, hatujui nyuma yake nini kipo. Lakini leo nina mtu ambaye yupo naye kwa karibu zaidi, ambaye atazungumza mambo mazuri ambayo wewe ulikuwa huyafahamu. Lakini pia kutokana na matukio ambayo leo yamefanyika kanisani kwetu ya ndoa mbili kufungwa kwa siku moja, huyu alikuwa anakaa na wale mabinti. Kwa hiyo atazungumza mambo mengi na mazuri pia kuhusu wale mabinti. Cha kwanza tunaomba ajitambulishe, umfahamu. Langu jina naitwa Shija Juma Mkwanja na hii ni Sauti ya Mtaa. Karibu sana.
Naitwa Eliada Faustini, ndo jina langu hilo. Opa au Mrs.
Okay.
Ananias Po Mlangwai.
Okay, sawa. Mama mchungaji, leo hii ni tukio limefanyika kanisani la harusi mbili ya.
Ndio. Ndio la harusi, harusi mbili. Ndio.
Vipi umelionaje jinsi ilivyoenda?
Kwa kweli mimi nimeona vizuri, limeenda vizuri, namshukuru Mungu.
Mm.
Wale mabinti walikuwa wanakaa kwangu, nimechumbiwa pale pale na vijana nikawakubalia, wakaja wakachukua mabinti, ndio sasa siku ya leo wameolewa kutoka kwangu.
Mm. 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 Okay.
Ndio.
Ni upi ugumu ambao ulikuwa unapitia labda kukaa na mabinti ambao hawajaolewa?
Aisee, kuna pia changamoto kubwa kidogo, basi walikuwa wanakuja pale vijana nyumbani, wanakuja vijana nyumbani wanawatongoza hivi, wanakuwa wanamsimama tu, mimi hapana, tuna wachumba zetu.
Mm. Mm. Mm.
Naomba na washauri ambao wenyewe tulieni kwa Yesu, mtafanya nini? Mtachumbiwa, wachumba watakuja. Mkimuomba mzidi kumuomba nani? Mumuombe Mungu awafungue katika nini? Afungue njia ili mpate wachumba wazuri. Hao vijana mitaani sio wazuri, maana watawadanganya. Pia mkambulie maisha magumu huko na changamoto mbalimbali za kidunia.
Mm.
Tulieni kwa Yesu ili mpate vijana wanaomfahamu Yesu, muwe na maisha baadaye mazuri.
Mm.
Kweli wakakubali ushauri wangu, wakanisikiliza.
Mm.
Vijana wakija pale nyumbani, wengine wanawakataa, wanaambia sasa hapana, kama ni hivyo mje kanisani, kwa sababu sisi hatukwambia sisi tusali.
Mm. Mm.
Akasema ndio, nyewe hamsali, nyinyi sio Waadventista wa Sabato, sisi tuna wa kwetu zaidi ambao Yesu ametupatia, tuliomba tukapatiwa na nani? Na Yesu. Sema hao vijana walikuwa wanawafuatilia kwa sana, mara wengine wanasema tutakuloga, mara harusi yako haitakuwa nzuri. Yaani nikapita changamoto nyingi sana wale vijana, wale mabinti.
Mm.
Alisema kama dumuni katika kuomba Yesu atafungua njia. Kwa nini nafurahi leo? Siku ya leo nimefurahi sana sababu maombi walisikiliza ushauri wangu, wakaufanyia kazi, wakawa wanaomba, na kweli leo siku yao nimefurahi sana.
Mm. Mm.
Wameolewa wote wawili, mabinti wawili kutoka katika familia yangu.
Pengine kumekuwa na neema kubwa sana kukaa katika nyumba ya mchungaji. Wapo mabinti wengine wanakutazama, wanatamani nao waolewe, na wakaweza wakaangalia kwamba kumbe nikikaa kwa mchungaji, nikikaa kwa mama mchungaji naweza nikaolewa.
Ndio.
Vipi, nawakaribisha?
Nawakaribisha sana, yani nawakaribisha sana. Yaani pale waje tu. Mimi nitawatafuta wengine waje wakae pale ili mbaraka uzidi, Mungu azidi kutukuza kutoka katika majirani zetu, watukuzwe ili kuona huo mfano unakaa na mabinti vizuri, unakaa nao mabinti waone mwelekeo.
Mm. Mm.
Yule wasaka watu wa mataifa huko. Mimi nawakaribisha sana watu wa mabinti wengine wakaribia pale kwangu, nawakaribisha sana.
Kitu gani ambacho kimekusurprise katika sherehe hizi mbili kwa wakati mmoja?
Cha kwanza na keki ile, hizo keki zinazotangazwa hapo sikujua kama zina majina mazuri, Mrs. Elisha Kakanga au Mrs.
Nyendwa Shija Juma ya.
Ndio nimefurahi.
Mm. Eh.
Kingine chakula kizuri, pia kingine wamefurahia sana.
Mm. Mm. Sawa. Kitu kingine ambacho labda naweza nikakuuliza. Baada ya wale sasa mabinti tayari wameshachumbiwa na wamesha kuwakubalia wachumba wao, vipi vijana hawakuwasumbua?
Ndio.
Labda wakati mwingine nataka waonane nao wazungumze nao pembeni nje na wewe, vipi hili ulikuwa unakabiliana nalo vipi?
Kwa kweli hilo
Mm.
ilikuwa kwa kweli changamoto kwangu.
Mm.
Vijana wengine walikuwa wanakuja pale nyumbani, wanakuja, kijana mmoja anakuja Anazungumza na mchumba wake pale nyumbani, au anamuita mahali kwake, anaenda anazungumza.
Mm. Mm.
Baadaye najisikia nawaambia msiende kwa vijana peke yenu, nawaambia msiende.
Mm.
Wengine na binti mmoja anasikiliza, mwingine ananipuuzia.
Mm. Mm.
Basi nikawa namshauri shauri, baadaye akawa ameshanielewa.
Mm.
Ndio, ndio.
Okay, sawa. Mabinti sasa hawa wameoa, wameolewa na vijana wameoa, una wazungumziaje hawa mabinti uliokuwa nakaa nao?
Ndio. Ndio.
Tunaanza na jina moja, Ana, unamzungumziaje?
Ana anamzungumza yuko vizuri katika maombi, katika ibada ya nyumbani, anamsimama vizuri huyo binti, anamfahamu sana Yesu. Azidi katika familia yake, azidi aendelee kufanya ibada kama alivyokuwa anafanya kwangu, ili maisha Yesu awe kipaumbele kwake, asimwache Yesu, amtangulize katika maisha yake, katika ndoa yake, ili ndoa iwe na amani na upendo na furaha pia.
Tuende kwa upande wa Lucrencia. Kipi ambacho ni kizuri kwa Lucrencia ulichokuwa unakiona?
Ayo binti anachapa kazi, ni mcheshi, anaongea na watu sana, yuko vizuri.
Mm. Mm.
Ndio nilimpendea hicho, anajituma hata kama tujamwambia kitu, anajituma, anafanya kitu ambacho yani hata kutegemea kufanya, na kifanya yule binti.
Mm. Mm.
Unajua unajikuta umefurahi na umempenda.
Mm.
Ndio yale dada, yule dada ndio yuko, yule Lucrecia yuko hivyo. Anajituma kwa kitu ambacho hata kama anajituma ni kwa kitu ambacho hata ukutegemea.
Mm.
Kumbe hata kifanya, kumbe na kweli atakifanya, ambacho hata hukutarajia akifanye. Yuko vizuri yule binti kwa kweli.
Kwa hakika kwa maelezo haya nathubutu kusema kwamba vijana wamejitwalia wake wema, wake ambao ni wachapakazi.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Tuondoke sasa huko. Hongera, umeongeza familia, umepata mtoto. Ilikuwa sijawahi kuzungumza na wewe kuhusu habari ya mtoto. Mtoto wako anaitwa nani jina?
Precious Ananias Paul Blanco.
Ah, okay, sawa. Sasa hivi umeshafikisha watoto wawili.
Ndio.
Vipi majukumu ya kulea watoto na majukumu ya nanili ya kifamilia hayakuathiri kwenye familia yako?
Kamuulize yule Jeremia yule mzee wa kanisa, muulize matikiti ameweka wapi?
Maana kuna watu nasikia akishapata tu mtoto tayari mapenzi yanahamia kwa mtoto na kwa baba yana nani.
Mzigo ule uliokuwa kwenye pikipiki ameweka wapi? Kamuulize.
Vipi kwa Blangoe bado yapo yanaendelea?
Mwenyewe yote yanaendelea kwa kweli.
Eh,
Hayaja katika bado.
upendo bado pale pale.
Upendo uko pale pale kwa mtoto na kwa baba yake.
Mm,
Maana upendo tu ukamea kwa mtoto, hapo baba atapata mazoefu, baadhi ya mazoefu atapata baba kwamba mama upendo umemea kwa mtoto, sasa mimi ananichukia, changamoto inakuwepo hivi, sasa inakuwa sio vizuri upendo wote uhamie kwa mtoto. Unatakiwa upendo wote wapende wote, maana ni wanafamilia yako, maana yule ni mume wangu, yule ni mtoto wangu, lazima niwapende wote kwa wakati mmoja.
mm, mm.
Itaji la mume wangu tabaki kwa la mume wangu, au tabaki kwa la mtoto.
Okay, sawa.
Ndio.
Ninafurahi kusikia hivyo. Unamzungumziaje mchungaji Ananias Paul?
Kwa kweli yeye namzungumza vizuri, anafanya kazi, anapata changamoto mbalimbali, anaenda Changamkeni, anavuka maji, anafanya wapo nyakati hata ngumu, muda mwingine anaenda hata Mahenge, anapeleka kazi ya Mungu huko, kazi ya Mungu inakuwa inarahisisha, unaona.
Mm? Mm, mm, mm,
Kwa kweli yeye anafanya kazi ya Mungu, Mungu tu ampiganie katika kazi hii anayoifanya, ampe nguvu na ujasiri mkubwa, asikate tamaa katika safari hii.
mm. Nashukuru sana. Kitu kingine mtazamaji anayekutazama anatamani kufahamu ni ipi nafasi ya mama mchungaji katika mtaa wake?
Nafasi ya mama katika mtaa wake kutimiza wajibu, kuchunga kondoo wa Yesu, washiriki wake na wakina mama kuwaimarisha katika Ukristo, yani katika huduma ya maombi na katika kuwashughulisha katika nini, katika maombi na ushauri pia, kuwashauri wakina mama pia na mabinti, katika mabinti unawashauri waache anasa hizi mbalimbali, waache na dunia, maana dunia ni mbaya bila nani, bila Yesu.
Mm, mm, mm,
Ukiwa na Yesu unakuwa jasiri pia.
mm, mm.
Ndio, ndio.
Okay, sawa. Ushauri wako kwa kina mama ambao wanakutazama na mabinti ambao wanakutazama sasa tunapoenda kumalizia, unawashauri nini? Unawaambia nini?
Kwa mabinti nawaambia kwamba wawe watu wa maombi sana, maana shetani anawatumia kwa mambo mbalimbali yasiyompendeza Mungu.
Mm, mm,
Shetani anafungua kwao, anawafungua vitu ambavyo hawapo. Watu wanakuwa na mapepo, wanakuwa na uzinzi, wanavaa nguo ambazo hazimpendezi hata Mungu. Wabadilike watu wa maombi, maana shetani anakuwa yuko anakuwa karibu nao sana. Ila wakiwa na Yesu ndani yao, shetani atashindwa kupitia maombi na kusoma neno la Mungu ambalo ni Biblia, kufanya ibada katika familia zao. Ndio.
Sawa, kwa kina mama.
Tena kwa kina mama wakae na waume zao kwa waheshimu waume zao, wapokee ndugu kwa ukarimu wote, waheshimu ndugu zao. Wengine kina mama hawapendi ndugu wa mwanaume au upende wote hawapendi. Nataka mwanamke anataka tu yani yeye akae na mume wake tu hivyo hivyo maisha alionayo, wala hata mume wake asimshauri ushauri mzuri. Atakiwa mwanamke akae na mume wake kwa upendo wote, amshauri, yaani akae na mke wake na mke wake na mume wake vizuri sana.
Nashukuru sana mama mchungaji, naamini leo moyo wangu umefarijika, nimezungumza na wewe na maneno mengi umeyazungumza na machache ambayo nilihitaji kuyafahamu nimeweza kuyafahamu.
Ndio.
Lakini kitu kingine nikutie moyo, endelea kushirikiana pia na watu wengine ambao watahitaji mabinti zao waje kwa wakae kwako, mlango umefungua.
Ndio. Umefunga, yaani uko wazi, yaani uko wazi mlango.
Jamani, mnakaribishwa. Kama una binti yako anahitaji kwenda kukaa kwa mama mchungaji, wakati mwingine anaweza akapata neema ya kuolewa kama alivyoolewa kina Ana na Lucretia. Kwa hiyo mnakaribishwa sana. Mama mchungaji, mimi nikutakie kila laheri na endelea sasa kuhakikisha ndoa hizi zinazidi kuimarika.
Kweli kabisa.
Mimi nikutakie jioni njema.
Na kwako pia una jioni njema.
Naam.
Mungu akubariki.
Amina, asante.